Watu wawili wakazi wa kijiji cha Matiazo wilayani Kigoma mkoani Kigoma waliofahamika kwa jina la Betha Zabron mwenye umri wa miaka 44 na Loveness Kulwa wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi siku ya jana majira ya saa 7 mchana kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amesema waliofariki dunia ni mama mmoja na mtoto ambao wakati tukio likitokea walikuwa shambani, ambapo Kulwa Bela ambaye ni baba wa familia amejeruhiwa. Kutoka Kigoma na ripoti Ali Dreams TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.
Alipomaliza kusonga ugali, tulikaa tukala tukamaliza.
Chini ya mti au mahali pa wazi?
Mahali pawazi, mti ukiwa pembeni kidogo. Tulipokaa tukamaliza kula, tukawa tumebaki tumekaa tunaongea ongea tu. Ghafla sikufahamu kilichotokea. Nainuka nakuta yeye alishaondoka na mwanaye. Basi
Wewe hukupata madhara yoyote?
Mimi nilipigwa shoti tu kuanzia kiunoni kushuka chini. Jirani mmoja alikuwa anafanya kazi pembeni yetu, ndiye aliyetusaidia. Ilikuwa inaashiria kunyesha, mvua haikuwepo kabisa. Baada ya tukio ndio manyunyu manyunyu yalidondoka. Basi
Jana tarehe 21 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 7:15 huko katika kijiji cha Matiazo wilaya ya Kigoma eneo la mashambani kunakojulikana kama Nyabusaro mkoa wa Kigoma, mtu ambaye anaitwa Kulwa Abel Mua miaka 43 alikuwa akifanya shughuli za kilimo shambani kwake, yeye akiwa na familia yake, kwa maana ya yeye, mke wake pamoja na mtoto mchanga. Wakati wakiendelea shughuli za kilimo, mvua ilitaka kuanza kunyesha, ambapo mvua hiyo iliambatana na radi na radi iliweza kumpiga mke wake pamoja na mtoto wake na kusababisha vifo. Waliofariki katika tukio hilo la kupigwa na radi ni Bethania Zabron, huyu ni mua miaka 44, ni mhudumu wa usafi wa kituo cha afya Matiazo, na mtoto wake anaitwa Loveness Kulwa mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8. Aidha, katika tukio hilo huyu bwana Kulwa Abel yeye alipata mshtuko baada ya tukio hilo kutokea. Baada ya tukio hilo kutokea, waliweza kupata msaada na kufikishwa kituo cha afya, ambapo waliweza kubaini kwamba hao wawili tayari walikuwa wamekwisha fariki. Wito wetu kwa wananchi katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha na zinaambatana na radi ni kuchukua tahadhari pindi wanapokuwa wanaendelea na shughuli zao mashambani. Sambamba na tukio hili, pia kuna tukio jingine la watu kupigwa na radi ambalo limetokea huko wilaya ya Kakonko hiyo jana tarehe 21 mwezi wa 3 majira ya saa 10 na dakika 42 katika kitongoji cha Masabiro kijiji cha Nyagwijima kata ya Mugunzu wilaya ya Kakonko. Watu wawili ambao ni Zuberi Selemani miaka 24 Muha na mkulima wa Nyagwilima na ya Ulimwengu Kametero mwenye miaka 49 Muha na mkulima wa Nyagwilima. Hao watu pia walijeruhiwa na radi, walijeruhiwa kwa kupigwa na radi, ambapo wao walikuwa wamejikinga mvua nyumbani kwa mwanga namba 2 ambaye ni ya Ulimwengu Kametero. Baada ya kupigwa na radi watu wao walipelekwa kituo cha afya na wao wamesalimika na wanaendelea na matibabu, afya zao zinaendelea vizuri.
Sikujua nimeangukaje chini, kajikuta nimepigwa shoti chini miguuni, ninapiga fujo tu yani bila kuelewa. Fahamu zilipokuja kumwangalia mwenzangu na mtoto wakawa wameshafariki.